Kwa hiyo
Tulia.
Ndio.
Simama juu, twende wewe, simama. Tulia.
Nani hajatulia afande? Kwa hiyo umeamua kunicheza sio?
Kaa kimya wewe. Nyuki, uko chini ya ulinzi.
Ulinzi gani tena?
Afande, fanya kazi yako.
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako.
Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba, mbona hutupendi?
Amanda mwanangu,
Abe mama.
siku zote duniani watu huja na kupotea. Kwa hiyo jitahidi sana uishi na watu vizuri, sio shule, sio nyumbani, sio barabarani mwanangu. Awe mtu mzima, awe mtoto, kila mtu mpe heshima binti yangu, maana wema ni akiba.
Sawa mama. Nashukuru sana kwa kuniongoza wazazi wangu. Mungu awape maisha marefu.
Amina binti yangu, atupe maisha marefu sote. Haya, uwahi shule mwanangu.
Sawa mama, baadaye. Bye mama.
Bye. Hongera sana. Kwa huu wakati inakubidi uongeze kasi zaidi ya kufanya kazi. Kama unavyoona majukumu yameongezeka.
Hata usijali dada, huu ni wajibu wangu, lazima nifanye kila kazi ya humu ndani.
Sawa, ila baadaye nitakuagiza uende shopping mall ukachukue baadhi ya mahitaji ya mtoto.
Sawa dada, Samahani, ningeomba nikimaliza usafi nikusaidie mtoto kama itawezekana.
Usijali, we maliza kazi zako, utaniambia.
Nilitarajia mpaka sasa hivi utazungumza chochote, lakini nashangaa umeendelea kuwa kimya na ukimya wako unanitisha kidogo. Ningependa kufahamu unawaza kitu gani kuhusiana na huyu mtoto ambaye tumeletewa?
Unakumbuka mimi na wewe tuliongea nini siku za hivi karibuni?
Ya, nakumbuka vizuri.
Sasa kwa nini unanitupia mimi lawama? Yaani baada ya ujishangae wewe unanishangaa mimi kuto kulizungumzia hili jambo. Mimi nilitarajia baada ya kurudi ulipoenda jana tukae chini tuliongea hili swala, lakini umerudi ulivyoona nimekaa kimya na wewe ukafanya hivyo hivyo. Tena ulivyokuwa una aibu we baba, ukapata na usingizi kabisa. Alafu sasa hivi unasema nini?
Hapana, haiko hivyo. Unajua hata kule ambako nilikuwa nimeenda nimekutana na changamoto na inahusu pale nyumbani ambapo anaishi nyuki sasa hivi. Kwa hiyo nilitegemea nikirudi nitapata muda mzuri ili niweze kukaa na wewe tuongee.
Hii uloiacha hapa sio changamoto.
Ni changamoto pia, lakini ndo kama nilivyokuambia, nilikuwa nategemea at least basi ungeanzisha.
Haya sasa ndo tuseme mimi ndo ningetaka kuongea, tungezungumzia nini? Yaani ulitaka mimi nitie neno gani kuhusu huyu mtoto? Ulitaka nisemeje yani?
Na ndo maana nimetaka tulizungumzie hili swala hapa.
Za saizi mjomba.
Tako 30, kiuno 20, kifua 5.
Amelala kwa sasa, maana amelia muda mrefu sana, nimembembeleza mpaka amepata usingizi.
Basi sawa, hata kwa wakati mwingine nitamuona. Lakini Mai, unajua kuna kitu unanishangaza sana. Kwa nini mpaka leo hujamwambia mumeo kuhusu hili swala?
Ni neno fupi sana, lakini linaniwia ugumu kulizungumza mbele yake. Witi, unajua mimi na Twizy hatukupanga hili kwa sasa, ukizingatia na hii situation ya mtoto ilivyoingiliana, kwa hiyo inaniwia ugumu sana, sijui hata naanzia wapi kumwelezea Twizy.
Huyo mtoto ndiye anafanya usimwambie mumeo ukweli? Kwa akili yako unadhani mumeo hatojua ukweli? Hatajua tu. Tena kwa wakati atakaofahamu itakuwa ni mbaya zaidi. Utajilaumu ni kwa nini hukumwambia mapema. Labda tu nikupashe. Wanaume wengi wanapenda waambiwe wao vitu kuliko wagundue wenyewe, kwa sababu wakigundua wenyewe wanakosa uaminifu kwako. Alafu ujue nashangaa sana unavyolichukulia hili swala, yaani kama ni dhambi vile, wakati ni baraka. Kuna watu huko nje wanahangaika, wanaenda hadi kwa waganga, wanatamani hata wateme mate tu. Sawa, shauri yako.
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, mwambie. Au hutaki Amanda apate mdogo wake?
Tulia nimekwambia, tulia. Wewe tulia.
Niache!
Tulia wewe.
Niache!
Yaani umtumbu unaongea ni wa vibwengo, umeelewa? Mimi ni mshambuliaji wa Ufaransa.
Niache!
Wewe usinisumbue. Mimi ndo under 14 sijawahi kufeli.
Niache! Sitaki!
Utaki? Yaani mimi sija kwenye mfumo kama wewe utaki. Wewe. Tulia. Tulia wewe.
Mama!
Mimi sijawahi kufeli kwenye jambo langu hata siku moja. Kwani wewe usichokijua au usichokizoea ni kitu gani? Unalia leo unapiga kama mtoto mdogo, hujawahi hata siku moja? Mbona umenipa raha nzuri, nimeenjoy tu hapa. Sasa ulikuwa unapiga piga kelele za nini? Wewe vipi wewe? Acha uoga uoga kulialia bila sababu ya msingi hapa wewe.
Hivi nimekukosea nini mimi? Kosa langu ni nini mjumbe? Kuja kuomba hifadhi kwako ndio malipo yake haya? Kwani umeamua kutenda unyama? Kwani umeshindwa kuwa binadamu?
Ah. Sikiza nikwambie. Ni shetani tu amenipitia. Afu shetani huyu nikanilazimisha sana. Nilikuwa namkataa, nikanilazimisha, itabidi tu. Sio akili yangu hata kidogo. Ni shetani sio mimi.
Shetani? Mjumbe, yaani unaamua kunibaka alafu unamsingizia shetani. Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Na hili siwezi kukubali, siwezi kukubali kabisa. Lazima nikakushitaki, lazima nikakuripoti.
Ukaniripoti? Sikiza nikwambie. Kwanza mimi sijakuvua nguo, nimekufunua. Hilo la kwanza. Lakini pia sikiza nikwambie kitu kimoja. Ikitokea nimesikia sehemu yoyote ili jambo lilifanyika leo hapa, mtu amejua au watu wanafahamu, I say sitakuacha salama. Mimi naitwa Michosho under 14. Mimi ndo mjumbe bingwa kabisa. Sasa ukitaka kunijua mimi vizuri, ole wako nilisikie sehemu yoyote. Ukinidhalilisha nitakukomesha.
Nisikize mwanaharamu usiyekuwa na haya, kwa sababu ya cheo chako unaamua kufanya unachokitaka wewe. Sasa hili sitoliacha na siwezi kukuacha na siwezi kulifumbia macho. Lazima nikakuripoti, mpumbavu wewe.
Mimi ni mwanaume, afu nishamaliza kwa utamu wewe.
Kweli mimi napitia yote haya, Mungu wangu. Nimekosa nini mimi jamani?
Mungu, nisamehe basi, nisamehe. Mbona huku unanipa adhabu kubwa, unanipa adhabu kubwa sana.
Mume wangu, unajua nimesubiri sana nikuone umetulia, angalau matatizo hayo yamepungua ndo niweze kuongea na wewe. Lakini naona kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, vitu ndo vinazidi kuongezeka. Na nikisema niendelee kusubiri mpaka mambo yawe sawa ndo nikwambie, nitakuwa nimechelewa.
Changamoto haziwezi kuisha mke wangu, na kwa sisi wanandoa, mimi sioni kama ni sawa kutafuta muda mwafaka wa kuongea na mwenzako. Haijalishi kuna situation gani, tunapaswa kukaa chini na kuongea. Una jambo gani? Niko hapa na kusikiliza.
Hai, nataka kuyaweka wazi, yamenizidia. Nataka dunia ijue venye nakupenda wewe,
Nina ujauzito.
ni mwinginewe, moyo umeridhika nawe. Mapenzi ya wawili watatu ni shubiri, tujadili tungekata.
Seriously?
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tu wanaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni ni mbaya. Ha, ha, ha. Wengine ni ndani ya familia zetu, lakini ndio maadui zetu, wanatamani tufe, wachukue mali zetu. Ubaya ndio hatuwezi kuwafahamu kwa macho yetu.
Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye, siri unashare naye. Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye, siri unashare naye.